Usikose kutizama CALES TV kila siku.
Neno kwa watu wanaogombea ukiwa ndio wewe unamaliza muda wako.
Kwanza kabisa niseme tu kwamba muda wangu wa kuwa rais wa FEMATA kwa mujibu wa katiba unakwisha leo, lakini hainizuii kugombea.
Subiri kidogo. Tayari.
Katiba yetu inataka kura ndo muamuzi, haina limiti. Ukichaguliwa, ukifanya vizuri, unaweza ukagombea na ukachaguliwa tena, ukachagua na kuchagua. Kwa hiyo leo mimi haki yangu ya msingi hapa ninayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Na niwaambie tu waandishi wa habari kwamba ushauri wangu kwa wanaogombea wajifunze kwamba hiki si chama cha kisiasa. Hiki ni chama cha kiuchumi. Nina imani kwamba uchaguzi wetu utakuwa na utulivu wa hali ya juu. Kwa yule atakayekuwa amefaulu basi atazungumza kwa niaba ya wachimbaji wote. Lakini bahati nzuri tulionayo, viongozi wanaokuja kuchagua viongozi wa FEMATA nao ni viongozi katika mikoa yao. Kwa hiyo atakuwa amekosa tu kile cheo cha kitaifa, lakini kule chini bado ataendelea kuwa ni kiongozi. Nia ni kuzungumza kwa niaba ya wachimbaji, lakini nia ni kuzungumza kwa niaba yake mwenyewe. Kwa hiyo lazima tuwe na ustahimilivu, kwa sababu sio wote tutakuwa washindi. Nina imani kwamba mmoja wetu atashinda katika nafasi fulani na wengine watashinda katika nafasi nyingine, lakini watakaokuwa wamebaki bado ni viongozi. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba na kwa hali halisi inavyoonekana tangia jana, uchaguzi wetu tuna imani kwamba utakuwa na utulivu.
Usikose kutizama CALES TV kila siku.